Mungu wa mbingu na nchi amenijalia. Kwa hivyo mwimbaji mmoja ambaye ni Ng'ang'a wa Gafari alipoimba na kusema ya kwamba kanisa hakuna Mungu, basi mhubiri mapastors walikongamana ili wakaweza kumwombea akaone vibaya. Sasa hivi tunaongea, Ng'ang'a yuko salama salimini na bado anaendelea kuzungumza yaliyo ya kweli na pia kutupilia mbali habari ambayo ni uongo, imekuwa ikiendelea kwa muda wa miaka nenda miaka rudi. Haya basi, sasa shida ilikuwa ni uliposikia ama aliyesikia hiyo wimbo ilipokuwa ikitolewa, basi badala akuwe makini ya kusikiliza ujumbe ambao huo katika hiyo wimbo, basi yeye akaona ya kwamba ni vizuri ajifunge, ni vizuri sasa aanzie kufanya lolote ambalo anaweza lifanya ili ndugu yetu apate shida. Sasa shida inakuanga hiyo, badala usikilize message kwanza, sana sana mapastors, badala usikize message ya hiyo wimbo, sasa wewe ukaona acha nijifunge, acha tujifunge as a church, tuombe kwa ajili ya huyo mtu apate shida. Kwa sababu mwimbaji akasema hivi, ati kanisani hakuna Mungu. Ukitaka kumwona Mungu tii amri. Ukitaka kumjua Mungu jishike amri. Sasa shida ikakuwa mtu hakuweza kusikiliza hiyo message. Sasa akafikiria kile ambacho kitamsaidia ni maombi. Acha nikwambie ndugu yangu, dada yangu, hawezi ombea anayefanya sheria na anayetii maagizo ya Mwenyezi Mungu ati apate shida, ati akufe. Sasa wewe unayekataa sheria, unayekataa kweli ambayo ni sheria, katika kitabu cha Zaburi 119 142, haki ya Mungu ni haki ya milele na sheria yake ni kweli. Sasa ikiwa sheria ya Mungu ni kweli na sheria ni neno ambalo lililotoka kinywani mwa Mungu, sasa unaposema, unapoombea ati anayefanya na anayetii maagizo ya Mungu ati apate shida, ole wako jameni. Ati akufe, ole wako jameni, ni wewe utakufa. Ati apate shida, ati agonjeke, jua ya kwamba ni wewe utagonjeka, wewe unayeomba hivyo. Kwa hivyo cha manufaa ni kusikiliza habari ambayo inayoenea, ukaweza kujua ama kweli ndio hiyo, na kabisa kabisa Hakuna kweli nyingine ambayo isipokuwa tu hiyo, kwamba tushike sheria ambayo ni ya Mungu wa mbingu na nchi, tushike maagizo ya Mungu, tushike amri za Mungu na pia hukumu za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo suluhisho ya kila jambo. Kwa hivyo sisi usifikirie ati tutuombea tupate shida. In fact mambo yetu inaendelea kuwa sawa sawa. Unapoendelea kuombea, unajua kuna mtu ambaye anayejiuliza, yaani Mungu akapatia hawa watu nguvu ya kuja kuinukia wahubiri. Ndiyo, aliweza kutupatia nguvu ya kuweza kuja kuchangamkia mhubiri yeyote ambaye anayeongea kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa unahubiri ukweli na unaongea ukweli, sisi hatuna shida na wewe. Sasa shida ni ukuje useme ya kwamba ati sheria haiko, sheria iliisha, ati tunaishi kwa neema. Sasa shida itakuwa kwako, utasikia ni kama unatusiwa, jinsi ambavyo wakati wa kwanza na wa pili nilivyosema, utasikia ni kama matukano, utasikia ni kama unadhihakiwa, na ili hali kweli iko namna hiyo, ili hali ni sheria ya Mungu tunaitangaza. Kwa hivyo wakazi wa eneo hili hatuna shughuli na kitu kingine isipokuwa kila mmoja atii Mwenyezi Mungu mahali ambapo alipo, isipokuwa kila mtu mahali ambapo alipo atii Mwenyezi Mungu. Hauhitaji swali fupi, swali kwako, ili ukose kuiba. Je, unahitaji kwenda kanisani ili usiibe? Si ni kuacha unaachanga kuiba ili waheshimu baba na mama yako? Unahitaji kwenda kanisani ili uweze kuikumbuka siku ya Sabato? Unahitaji kwenda kanisani? Tukaweza kufunza jinsi ambavyo mahubiri ambayo iko kanisani inazungumza kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Hilo ni jambo ambalo kutoka siku ya kwanza, ya pili na hata sasa tunalolizungumzia kuonyesha ya kwamba habari ambayo iliyo kanisani ni kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu, ni kinyume cha sheria ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sheria kanisani yakataliwa. Yesu naye awekelewa kuwa alisulubisha sheria. Kwa hivyo haya yote tukasema ya kwamba yote ambaye kulingana na kitabu cha Isaya 8 mstari wake wa 20 inavyosema, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa Neno hili bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Kwa hivyo ni sheria ya Mungu na ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda ni neno lolote ambalo Yesu aliweza kuizungumzia. Na sheria ni amri 10 za Mungu wa Israeli, maagizo na pia hukumu ya haki. Hiyo ndiyo sheria. Kwa hivyo unavyosema ama kanisani ama wahubiri wanavyosema hatuishi kwa sheria, tunaishi kwa neema. Tunaishi kwa neema. Acha nikwambie, neema ambayo isiyo na maagizo ya Mwenyezi Mungu, basi hiyo neema ni bure. Kwa hivyo turejelee na tufanye jinsi ambavyo Mungu ameagiza. Turejelee kwa sheria ya Mungu na tufanye jinsi ambavyo ameagiza. Najua ya kwamba mambo yote itakuwa sawa sawa. Magonjwa itaisha, mashida ulio nayo itakoma, itafika mwisho, na kila jambo litaendelea vizuri kabisa. Kila jambo litaendelea vizuri kabisa. Nikasema ya kwamba katika hii eneo kunayo mulika mwizi mingi sana. Nikauliza swali, mbona ikaitwa mulika mwizi? Mbona haikuitwa jina jingine? Hiyo ni kuonyesha ya kwamba katika hii eneo kuna mwizi. Katika hii eneo kuna mwizi. Na sasa sheria ya Mungu ingefunzwa kanisani, hakungekuwa na mwizi, kwa sababu angeogopa kuiba. Sasa hivi ndio maana hata askari ako kanisani, ako kazini, kwa sababu watu wamesaa ashi sheria ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana askari anaonekana, mzee kijiji anaonekana, na yote ule kwa cheo chake anaonekana, kwa sababu ya kuimarisha amani. Sasa tusiporejelea kwa sheria ya Mwenyezi Mungu, ole wetu, tuko hatarini. Wezi wataendelea kuongezeka, vifo zitaendelea kuonekana, na magonjwa itaendelea kujitokeza kwa sababu ya kuasi sheria ya Mungu. Kwa hivyo wakaaji wa eneo hili hatutaweza kukaa sana mahali hapa, basi kwa sababu ya umbali wa Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, basi hakuna lingine isipokuwa kufanya jinsi ambavyo Mungu ameagiza. Hakuna lingine isipokuwa kutenda iliyo haki na iliyo halali. Hakuna lingine kutenda iliyo halali na iliyo ya haki. Tunaposikiliza hii wimbo, basi